Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Niende wapi ikiwa dunia yote imenichukia? Simulizi Mix Entertainment ndio waliofanya kazi ya kuiandaa simulizi na kukuletea wewe. Zuberi R. Mavugo ndo mtunzi wa simulizi hii, lakini Director Owen ndo niliyepewa jukumu la kusimulia simulizi hii. Tulipoishia sehemu ya 24 ni kipindi kile kaka wa Subira alipokuwa ameingia darasani kwa ajili ya kumtembezea Dogo Maduhu kichapo, na tukaishia pale alipokuwa amemuuliza Bwana Maduhu swali akashindwa kumjibu, akawa amemtwanga kichwa moja cha uso mpaka Maduhu akapepesuka nusu amdondokee Safina. Sehemu ya 26 inaendelea hapa. Hamisi hakuridhika, akamfuata hivyo hivyo dogo yule na kumkwila shati lake, kisha akamshindilia ngumi moja ya tumbo, kitendo kilichomfanya dogo atoe kelele ya maumivu na hata kulishikilia tumbo lake. Bado Hamisi ama kichwa cha chuma hakusikia, akamshindilia kichwa kingine dogo yule. Kwa bahati akikumpata eneo kusudiwa, maana hata kabla hajamfikia tayari mikono ya dogo ilikiwahi. Dogo hasira zikamjaa, akamtathmini huyo mtu kwa jina la Hamisi, ambaye kwa wakati huo wengi kati ya wanadarasa wapenda vita walikuwa wakimshangilia, huku wachache kati yao wakifanya kazi ya kuonyesha sura zao kwa huruma tofauti tofauti. Weboya, achana na mimi, sitaki fujo na mtu, Madu alisema huku akielekea mbele ya darasa kusiko na madawati. Kamenyali yako ako. Kuna wanafunzi walipiga mayowe ya namna hiyo. Hamisi, mfuate huko na umtoe meno yote ya sebleni, akome na kumkoma dada yako. Wapo pia waliyatoa hayo kwa zamu na maneno mengine mengi sana yakimpandisha Hamisi morali. Kama wewe ni dume, mbona unaniogopa? Kipindi naonea dagaa ukujua kama kuna sangara. Hamisi akanena hayo huku akimfuata dogo Maduhu. Hata alipomfikia kuuliza swali akamvuta shati Maduhu wakati akiparangana kutafuta jinsi ya kuachiwa shati lake lililokazwa, ndipo hapo lilipochanika. Mtume mpuzi we, umechana shati langu, unaijua gharama yake? Maduhu alifoka kwa hasira. Gharama ya shati lako hainihusu bwege wewe. Hamisi aliongea huku akimsindikizia Maduhu teke moja ambalo lilipanguliwa kwa mkono. Sasa ni hivi, hilo shati sio langu tena, nachukua la kwako, Maduhu akasema huku akimfuata Hamisi. Wakati huo Hamisi alikuwa akiimalizia kauli yake ya kumsihi ajaribu kumnyang'anya shati kama kweli yeye ni mwanaume. Wapenda vita darasa akafurahia tukio lile. Wengi kati yao wakayatumbua macho ili kuutazama mpambano ule wa bure bure. Kelele zikilimeza darasa zima na kulifanya lifanane na klabu ya pombe za kienyeji ama soko mjinga. Maduhu alipomfikia Hamisi hakumheshimu urefu wake wala mwili wa hasara hasara. Alichokifanya ni kulizindua teke lake kwa kuzivuta nguvu zilizojificha ndani ya mwili wake mzima, kisha akalivurumisha hadi kwenye mwili wa Hamisi. Ash! Likampata vyema upande wa kiuno, kitendo kilichompelekea ayumbe kidogo huku akipolea maumivu. Wakati akilialia ni hapo Maduhu alipojirusha na kumpandilia kwa nguvu zote Hamisi. Hapo wakashindana nguvu na hata kupelekana chini, wakaanza kugaragazana. Hamisi alipokosa upenyo wa kupiga kichwa, yeye akaamua moja kwa moja kutafuta nafasi ya kukaba. Kila alipojaribu kudiriki shingo ya Maduhu aliambulia ngumi zilizomtoa. Mwisho wa siku Maduhu akafanikiwa kumweka Hamisi chini, yeye akawa juu ya mwili wake. Ni hapo alipomfumua ngumi za taya.
Nyie mwalimu, jamani mwalimu! Mwanafunzi mmoja alilopoka, wanafunzi wote wakalaani na hofu ikawakamata pale pale, wakakimbia zao hadi kwenye madawati yao. Mwalimu mmoja aliingia, mwili wake ukiwa umevaa mavazi ya suti, uso wake mwembamba kama mwenye asili ya Kitusi, ngozi ya uso wake ikionekana kuutukuza na kukaribisha uzee kwa bashasha. Bado mdomo wake ulikuwa umestaarabishwa na ndevu zilizokitoa kidevu chake chote na kukificha kabisa. Wanafunzi walipomtazama tayari hawakuwa na mashaka na muonekano wake. Walijua wazi sura ya mwalimu wao ilikuwa imehifadhi hasira, kuachilia mbali fimbo aliyokuwa ameishikilia mkononi mwake. Ehe, niye panya na paka, hili ni darasa ama ulingo wa masumbwi? Mwalimu akamaka huku akiwafuata wawili aliyowaona mbele ya macho yake, wakiendelea kugaragazana na kupeana vipigo. Hapo akili ikawajia. Kwa haraka Madu akamwachia Hamisi na kujiweka pembeni kidogo huku akitetemeka. Wakati huo Hamisi alikuwa chini na maumivu, akaanza kujinyanyua kivivu akionekana kutweta. Muonekano wake ulionyesha kumshukuru mwalimu yule kuingia darasani, maana kipigo alichochezea ni wazi alihisi dunia inamwacha ama yeye anaiacha. Ni mara kadhaa aliomba msamaha kwa kujibiringisha na kumwachia Maduhu mgongo apige, lakini bado lugha ile ilikuwa ngumu kueleweka. Ujio wa mwalimu uliosababisha aachiwe kidogo ukamfanya ashukuru sana na hata kutamani kupiga magoti ya shukurani, ila alisita baada ya kukumbuka kuwa darasa zima lilikuwa likimtazama. Ni kitendo cha kushangaza sana kumpigia magoti mwalimu kisa ameokoa mpambanoni. Vipi darasa lingemchukulia? Pamoja na kuyatoa meno ya wanafunzi kadhaa na damu za baadhi yao, vipi leo aonekane mdogo kama Pilton mbele ya mwanafunzi mgeni? Hakuhitaji kuiharibu sifa yake zaidi, ingawa tayari kwa kiasi kikubwa imeshaharibika. Bado siri ilibaki ndani ya moyo wake. Huyu dogo mjinga sana, ana nyodo nzito nzito na mateke ya chuma, akili yake ilijisemea. Kitu gani kilichosababisha mkagombana? Mwalimu alisema baada ya kuwapigisha magoti mabondia wale. Mwalimu, yeye huyu ni mchokozi, Madu alisema huku kidole chake kikimsonteshea mwenzie. Hapana, sio mimi, ni yeye ndo mchokozi wakati. Hamisi naye aliongea huku akizishika nundu zilizoanza kumuota kichwani. Kimya wapuuzi ninyi, nauliza kwa mara ya mwisho, kitu gani kilichosababisha mkapigana na sio nani mchokozi? Wote wakakaa kimya. Mwalimu akaona anamdharau, akajichukua kutoka pale alipokuwa, kisha akawafuata mabondia wale. Nyie paka na panya, kila mmoja asinzie hapo hapo, nipitishe mboko haraka. Wakalala chini. Mwalimu akaanza kuwaadhibu kwa kuwachapa viboko. Maduhu ni muda mrefu sana hajapitia mambo kama yale. Kwake kuwekwa chini na binadamu mwenzie kisha kuanza kuchapwa, alichukulia kama kudhalilishana kuliko pitwa na wakati. Moyo wake ulimwambia, goma, usikubali, yaani unachapwa kama punda wakati huna kosa. Akili yake ikamsisitizia, endapo ukigoma waweza kufukuzwa shule na usifikie malengo yako, bora uchapwe yaishi. Ni hayo kutoka ndani ya akili yake aliyaona yanafaa zaidi hapo wakati. Mwalimu yule wa makamu aliporidhika kuwachapa hakuona haja ya kuwaongezea adhabu ya ziada wanafunzi wale. Isitoshe alikuwa na kipindi, hivyo hakuhitaji muda wake upotee. Nendeni mkaketi huko na vichwa vyenu vibaya hivi. Wakaelekea madawati na kukaa huku wakiwa wamezikunja sura zao. Mwalimu akachukua chaki na kuanza kufundisha somo alilokusudia kulifundisha. Hata alipomaliza tayari wakati wa mapumziko ulikuwa umewadia. Wanafunzi wote wakatoka darasani na kuelekea mapumzikoni. Wewe mpuzi, bado sijamaliza, lipa shati langu kabla sijakuharibu sura yako sasa hivi, Madu alisema baada ya kumfuata Hamisi. Lakini si ameisha? Mbona umenitoa nundu? Sijasema unilipe manundu ulionitoa. Hamisi mbabe, ubabe wote ulikuwa mfukoni. Wanafunzi waliosikia maneno ya Hamisi walijikuta wakiangua vicheko vya dharau. Kitendo kile kilimfanya Hamisi ajute kuzaliwa. Kwa mara ya kwanza ndani ya maisha yake, akajikuta amekutana na mbabe wake, akamlanda dada yake kimoyomoyo kwa kumfanya aingie ndani ya dimbwi lile.
Kwangu huwa yaishi. Unadhani nitajibu nini nyumbani? Yaani shati linunuliwe juzi tu leo nipeleke hivi? Sasa nakwambia hivi. Hili shati mimi silijui. Ninunulie shati jipya vinginevyo na kupasua huo mdomo wako na kuyanyofoa hayo macho yako fala wewe. Madu alisema huku akilivua shati lake na kubakiza fulana. Akamtupia Hamisi shati lile kisha akamuonesha ishara ya kuhitaji shati jipya ndani ya muda huo huo. Ni hapo ndipo sehemu ya 26 inapoishia. Madu aka Maskini Jeuli anataka shati jipya. Hamisi atatoa wapi? Kashamwambia ni hapo hapo anataka shati jipya. Arudi nalo nyumbani, anataka kuna shati lile chanika. Itakuwaje? Tukutane sehemu ya 27 tuzidi kuangalia jinsi gani bwana mdogo ataendelea kuishi katika shule ile. Kutakuwa na amani kweli? Sijui. Sehemu ya 27 itakuwa na amani.